Billahi as-sami'ul alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu wa 'ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azzil mursalin tabibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa ya kuweza kuhudhuria katika jumuiko bora kama hili, kwa kutupatia uhai pamoja na afya na taufik ya kuweza kuhudhuria, kwa sababu wenzetu wamekosa nafasi kama hizi, pengine kwa sababu ya kutangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa sababu ya ugonjwa, wamo vitandani wamelala, au wamo hospitalini wamelalishwa, au kwa sababu ya kwa kuwa hawakupata taufiki, pengine shughuli zimewabana. Kwa hivyo ni kipindi muhimu sana kwa wenye kuhudhuria katika majalisi ya Fatima, ikiwa leo ni siku ya 9 takriban na kesho ni siku ya 10 ya kuhatimisha, basi tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada ambayo imepangwa niizungumze leo na kitengo husika, lujna husika ya kuandaa hafla kama hizi, ni dauru Fatima fil usra, ni kuzungumzia kuhusu daur la Fatima katika familia. Wakati tukimzungumza Fatima, dauri lake katika familia, huwa twamzungumza Fatima maisha yake yote, kwa sababu Bi Fatima Az-Zahra alayha salam aliishi katika maisha yake yote pamoja na familia yake. Na tukigawanya dori la Fatima katika familia yake, twaweza tukamzungumza Fatima katika sehemu tatu. Kumzungumza Fatima sehemu ya kwanza ni alipokuwa ni binti katika nyumba ya wazazi wake. Kumzungumza Fatima sehemu ya pili ni wakati alipokuwa ni mke ndani ya nyumba ya mumewe. Kumzungumza Fatima sehemu ya tatu ni wakati alipokuwa mama pamoja na wanawe. Tukiweza kumzungumza Fatima katika sehemu hizi tatu, tutakuwa tumemzungumza Fatima dauri lake katika maisha yake yote na familia yake. Tukianza na sehemu ya kwanza, Fatimatu kabinti fi baiti walidaiha, Fatima kama binti katika nyumba ya wazazi wake, katika nyumba ya babake na mamake, katika nyumba ya Bibi Khadijatul Kubra alayha salam, katika nyumba ya al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Fatima aliishi vipi? Alikuwa na muamala gani baina yake yeye na wazazi wake? Ili Muislamu, licha ya Muislamu wa kike, hata Muislamu wa kiume, ili binadamu, licha ya kwa kuwa mtu ni Muislamu, hata kama si Muislamu ni binadamu, aweze kutukua mafundisho ya vipi mtoto afaa kuishi pamoja na wazazi wake. Bibi Fatima alayha salam, kumweleza alivyoishi na wazazi wake, nitatosheka na lakabu, jina ambalo babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpatia Fatima, ambalo jina lenyewe ndiyo lina tafsiri almuamalatun hasana bainaha wa baina walidaiha, muamala mzuri alokuwa nao Bibi Fatima kati yake na wazazi wake. Alimuita ummu abiha, mamake babake, ummu abiha. Nini maana yake? Maana yake ni kwa kuwa muamala ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameupata kwa Fatima ni zaidi ya muamala ya baba kuupata kwa binti yake. Ndipo akamuita ummu abiha, umetusa mipaka, ambapo Bibi Fatima alayha salam kwa muamala huu twaweza kusema ndiye mwanamke bora katika ulimwengu ambaye ameitwabikisha kwa matendo aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amepitisha, amehukumu kwa kuwa asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake, na kwa wazazi wawili ihsanan, ni watendo zema. Kuwatenda zema wazazi wawili haimaanishi kwa kuwa wewe asubuhi ukiamka ukambusu mkono babako na mamako. Kuwatenda zema wazazi wawili ni zaidi ya hapo, ni kuwatendea zema kiasi ambacho kwamba wazazi wale wakafurahi kwa kuwa wamepata mtoto kama wewe. Furaha yao ni kwa sababu yako wewe kuzaliwa na wao, sio mtoto ambaye atatia makero kwa wazazi mpaka wazazi wale wakawa wajuti, afadhali kama hatukumzaa mtoto kama huyu. Mtoto alelewe ndani ya nyumba kuanzia matumboni kwa mamake, kwa sababu malezi ya mtoto hayaanzi wakati wa kula Chakula na kwenda shule yanaanza kuanzia wakati mtoto yuko ndani ya matumbo ya mamake. Alelewe kwa gharama mpaka azaliwe kwa gharama, mtoto yule asomeshwe kwa gharama, na kusomeshwa si tu, kuna kula, kuna kunwa. Baadaye sasa mtoto yule amekuwa ni barobaro, kazi yake kubwa yeye na jaza yake na shukurani yake ya kuwashukuru wazazi wake ni kwenda kuketi maskani na kula modhokaa mpaka usiku. Wakati wa kipindi cha chakula ainuke barobaro yule ando nyumbani, mama ntilie na mimi wali nile. Ikifika wakati wa usiku, nipe na mimi mkate nile. Isitoshe, hilo ni sahali kwa yule mama, angalau mwanangu huenda huko, akija hula huenda zake. Kuna na kuketi maskani kuvuta bangi, kuja kushikwa na askari kwenda kutiwa ndani. Mama huyu sasa wewe umemweka wapi? Na ndipo utakuta mama mawingi hufa mapema kwa sababu ya watoto wao, ijapokuwa kifo hakina sababu. Kifo kikija kitakuja tu, lakini waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu yake. Ikawa wewe mtoto, wewe ndiyo sababu ya mzazi yule kuwa mgonjwa, ndiyo sababu ya mzazi yule kuwa na presha, ndiyo sababu ya mzazi yule kuwa na sukari. Zote umezileta wewe kwa yule mzazi. Hii ndiyo wabilwalidaini ihsana. Mkono wako unaombusu mzazi wako asubuhi una maana gani? Kwa hivyo kuwatenda zema wazazi wawili ni kuwatenda zema kiasi ambacho mzazi yule ataona kwa kuwa huyu mtoto wangu ni fakhri yangu. Na ndipo Bwana Mtume Muhammad kwa kumpata Bibi Fatima na ile ihsani ambayo kwamba alikuwa akiifanya kama kumfanyia mzazi wake, aliona huyu ni zaidi ya binti, akamuita ummu abiha. Angalia al-Imamu Zainul Abidin katika Risalatul Huquqi atuambia nini kuhusu wazazi? Asema amma haqu ummuki, amma haqu ummika, amma haki ya mamako, an ta'lama, ni wewe ujue, annaha hamalatka haithu la yahmilu ahadu ahadan. Kitu cha kwanza katika haki ya mama ni wewe mtoto ujue kwa kuwa yeye alikubeba wakati ambapo hakuna aliyekubeba isipokuwa ni yeye. Amekubeba mimba yako miezi 9, wewe uko ndani ya tumbo lake. Shida ambazo kwamba azipata, hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, shida baada ya shida, tabu baada ya tabu, kwa sababu yako wewe. Wa atatka, mamako amekupatia min thamarati qalbiha, kutokamana na tunda la moyo wake. Moyo wake wote haufikiri lolote isipokuwa akufikiria wewe. Hii ni maana kwa kuwa moyo wake amekupa wewe. Walam tubal. Alimamu Zainul Abidin aendelea kueleza asema, wala mama hajali antajua wa tut'imuk, yeye kukaa na njaa ili wewe ule. Akina mama huketi na njaa majumbani ili sisi tule. Wataatush, na kukaa na kiu. Watasqika, kwa ajili akunweshe wewe. Wataraa wataksuka, na uketi tupu mama ili akuvishe wewe. Hana anunuacho. Akipata pesa yeye asema kwa kuwa pesa hizi nimemtengea mtoto wangu mimi ang'are, yeye ataketi na nguo za miaka. Kisha nyinyi mwaketi mkipiga makelele, Siku zaidi kishindwa yale masala ya kuzungushwa kwenye maduka mkatagua nguo mnazozitaka, msione kwa kuwa ni mambo sahali. Wameacha kuvaa wao ili tuvae sisi. Watahjuru nauma liajlika, mama hugura usingizi kwa ajili yako. Halali usiku, tayari ukianza tu kuleta kitunu cha kulia, tayari mama ameshaamka tena, akubembeleze, anyimbe nyimbo zote ili wewe upate kulala. Na wewe ukisha kulala juu ya mapaja yake, akikuweka kwenye mto uinuke, akushike tena mpaka asubuhi. Yuagura usingizi mama ili wewe upate kulala. Fa innaka la tutiqu shukraha. Alimamu Zainul Abidin asema wewe huwezi kumshukuru mamako, hata ukamfanya nini yule mamako, huwezi kumshukuru na wala huwezi kulipa fadhila zake. Wa amma haqu abika, na amma haki ya mamako, fa antalamu annahu asluka, jua kwa kuwa wewe yeye ndiye asili yako, babako ndiyo asili yako. Wewe ukiitwa huitwa kwa jina la babako. Makaratasi yako yote, certificate zako zote, vitambulisho, baada ya jina lako linakuja jina la babako. Kwa hivyo yeye ndiyo asili yake, yeye ndiyo asili yako. Fa innaka laulahu lam takun, lau kama si babako basi wewe hungepatikana. Famahma raaita, angalia alimamu anavyozungumza maneno mazito sana. Famahma raaita min nafsika ma yujibuka, ukijiona wewe katika nafsi yako jambo lenye kukupendeza, ukipata furaha, ukaona siku zote wewe kuna jambo limekupendeza na umepata furaha imekufurahisha, fa'lam anna abaka aslu ni'mati fihi, ni kwa kuwa babako ndio asili ya neema ile. Wewe umesomeshwa, wakati umekuwa uko ofisini wafanya kazi, ni daktari uko hospitali, ni mwalimu wasomesha shuleni. Mambo haya ukiyaona maisha ya kukundukia, usione kwa kuwa wewe umefanya ukundufu ule umeupata kwa nguvu zako, huwa ni nguvu zilizotoka kwa wazazi wako. Kwa hivyo ikiwa wazazi ni sampuli hii ambao Alimamu Zainul Abidin atueleza haki zao kwetu sisi, je, sisi tumejipanga vipi? Je, sisi twatekeleza hukuki kama hizi au hatutekelezi? Kuna mmoja katika wanawake ambao walitekeleza hukuki za akina mama. Binti mmoja alikuwa na mama akiishi naye kwenye nyumba. Wakati kama wa magharibaini hivi, akamuita yule binti yake, yeye uko chumbani, chumba chake cha kulala. Muita binti yake, alipofika pale akamwambia, niletee na mimi glasi ya maji. Binti akaenda jikoni, akachukua glasi, akaisafisha, akaitia maji kumletea mamake. Mamake amelala, patikana na usingizi, amelala. Binti yule akasimama na glasi ile mpaka alfajiri, akichelea nisije nikaondoka mamangu akaamka akakosa maji, nisije nikaondoka mamangu akaamka akakosa maji ya kunwa. Kwa hivyo wata nisimame na hini glasi nimgoje aamke. Alimgoja kuanzia maghribeni mpaka alfajiri, ndo mama huinuka humuona binti yake amesimamia mbele. Haya mama, maji haya. Ndivyo walivyo watoto wa sasa, namna wanavyofanya wazazi wao kama vitambara vya mkono. Tembea katika jamii zetu, uangalie muozo katika majumba.
Huwezi kutambua wewe, lau barabarani tu afuatana barobaro na babake, waweza hata usijue kama baba ni yupi na mwana ni yupi. Hakuna ile heshima, bali kuna wengine hawataki kamwe hata kuwatambulisha wazazi wao kwa marafiki zao kwa sababu vile walivyowaeka. Kuna bwana mmoja alikuwa amefuatana na mzazi wake, yeye amevaa nguo mzuri, amejipamba kisawasawa. Mzazi wake amevaa kitambi, amevaa na shati la mtumba, amevaa na eboebo. Kufuatana katika barabara hivi, akapambana na rafiki yake, akamfuatia ule rafiki yake mbele, akamwambia baba, subiri kidogo. Kuzungumza na rafiki yake, kisha rafiki yake akamwambia, umefuatana ni nani ufuatana naye yule? Akamwambia, huyu ni jirani tu hapa, naona naye, kwa hivyo mimi naambia tufuatane ndo mbele, pengine ana shida shida zake, singine nimsaidie. Babako shekhe. Kwa sababu gani? Waona haya kumwambia rafiki yako huyu ndiye babangu, vile namna ulivyomuweka babako. Ni wangapi ambao wana vyeo vikubwa na mali mingi, lakini wazazi wao wadhalilika na waomba katika mabarabara? Ni wangapi? Ndio ule mmoja alikuwa na wazazi wawili wakongwe, wazee sana, akiwahudumikia nyumbani kwao. Siku hiyo kumetoka watu wataka kwenda vitani kwenye jihadi, tamani kwenda kwenye jihadi. Akamwambia Mtume, mimi nitaka kwenda jihadi, lakini na watoto wazazi wangu wawili wako nyumbani, mimi ndo ninawashughulikia. Mtume akamwambia, fafihima fajahid, nenda ukapigane jihadi, hiyo ndio jihadi yako wewe. Hao kukaa na wazazi wako, hiyo ndio jihadi yako, na utapata thawabu na ajri kama wale walioenda kupigana jihadi kwa mapanga. Kwa hivyo wazazi, hususwa mama, kulingamana na ayati za Qur'ani zilivyomzungumza, riwayat, hapo ndipo kuna kufaulu na hapo ndipo kuna kufeli. Wewe fikirisha Mtume aliposema aljannatu tahta alaqdami lummahat, pepo iko chini ya nyayo ya wazazi ya kina mama. Ukitaka pepo wewe nenda katika nyayo za kina mama, si maana uende ukasujudu pale, maana yake umtwii kwa lile ambalo kwamba yafaa wewe umtwii, umwangalie mzazi wako vizuri. Kuna mtoto mmoja alienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akamwambia Mtume, mmekuja kukushtaki mimi na babangu. Nikuwa mimi kila nikienda kazini nikiweka pesa babangu niibia. Mtume akamwambia muite babako aje. Kaenda akaitwa babake, akaja pale. Barobaro ule uterema usema, leo babangu ataipata leo, nimeenda kumshtaki kule, uwizi wake huu utakoma. Yule bwana alipofika na babake kwa Mtume akamwambia, haya tuambie kuna nini? Akasema nimekuja kushtaki mimi, unaniambia nimuite babangu, mimi huniibia pesa. Mtume akamwambia, anta wa maluka liabika, sio mali yako wewe na mali yako ni milki ya babako. Licha kutumia mali yako, babako aweza kukutumia wewe kama vile anavyotumia hayo mali. Sasa ni kuonesha kwa kuwa wazazi wahitaji watoto wafundishwe namna ya kuwatenda zema wazazi wawili, kwa sababu katika kuwatenda zema wazazi wawili ndipo kuna radhi za Mwenyezi Mungu, ridhaullahi ma'a ridha'il walidain wa sakhtullahi ma sakhtihima. Radhi za Mwenyezi Mungu, Mtume asema, ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Wazazi wawili wakiwa radhi na wewe, ndipo utapata, ndipo umepata ile tikiti ya kufika katika radhi za Mwenyezi Mungu. Na hasira za wazazi wawili ziko pamoja na hasira za Mwenyezi Mungu.
Haiwezekani wewe uwe umewakasirisha wazazi wako kisha upate radhi kwa Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ambayo kwamba hayawezekani. Kwa hivyo wakati tunapomwangalia Bibi Fatima Zahra alayha salam katika nyumba ya wazazi wake, si jambo la rahisi Mtume kusema huyu ni ummu abiha. Ni kwa sababu yeye katika kumtenda zema mzazi wake imezidi binti atakavyo amtende zema mzazi wake. Imefikia mpaka ona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuona Bibi Fatima kwa muamala wake na vile alivyoshughulikia mimi ni kama mamangu vile anavyonishughulikia, ndipo akaitwa kwa jina hilo. Upande wa pili, tukiangalia dauri la Fatima katika familia yake, tunamwangalia Fatima kama mama pamoja na watoto wake. Ukitaka kujua mama huwalea vipi watoto wake, wewe usimwangalie mama, angalia wale watoto, tabia zao, angalia wale watoto, maadili yao. Hapo ndipo utapata tafsiri kubwa ya kwa kuwa wazazi wake wamewalea vipi. Na malezi ya kimsingi yako nyumbani, ambapo al-ummu ndiyo madarasa, mama ndiyo madarasa ya kwanza ya binadamu, afaa ajifundishe hapo. Na mtu yoyote ambaye hapati malezi mazuri kwa mamake, basi ni kama vile wanavyosema Waswahili, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndio utamfunza. Kwa hivyo kontroli yote iko pale katika nyumba. Yule mtoto hulelewa sio wakati anapozaliwa, kuanzia yuko ndani ya tumbo la mamake, yatakikana apate malezi ya kimwili na malezi ya kiroho. Sasa sisi ikiwa tumefanya bidii katika maisha yetu, katika kuwalea watoto wetu, basi tuwalea watoto wetu kwa malezi ya kimwili. Mtoto utamtafutia nguo avae, chakula ale, basi akiwa mgonjwa umpeleke hospitali. Lakini wewe la zaidi uende ukamtie shule au madrasa asome, basi kazi yako imekwisha. Hujui mtoto kama yule huenda madrasa? Je, mtoto kama huyu wamfundisha dini? Je, hii ni dini umeiweka mbele kushinda mambo mengine yote? Ama ni vile kama ambavyo sisi twasoma kwa malengo yaliyoko hapa karibuni? Wamsomesha mtoto ili kesho awe daktari, angalau wewe nawe upate kupanda gari. Siku zote walikuwa ukipanda nini? Matatu. Angalau mwanangu nawe awe daktari mkubwa, anunue gari, na mimi angalau nipande private car. Wamfundisha mtoto wako awe daktari, awe injinia au awe mwalimu, ili na wewe angalau upate kula biriani ya kuku, uepukane na kula sima na kipande cha ng'onda. Fikra hii imetoka kwa wazazi, imeenda mpaka kwa wanafunzi. Waulize wanafunzi, kwa nini wasoma? Atakwambia ili nipate kazi, nipate pesa, maisha yangu yawe ya raha. Kwisha. Na ndipo utakuta wanafunzi hawataki mambo ya dini, kwa sababu ukisoma madarasa huwi daktari. Nani alikuwa daktari kwa sababu kusoma madarasa? Hivi nyinyi madarasa tu zenu la Abidin mtakuwa madaktari nyinyi? Hebu niambieni, kuna mtu atakuwa daktari hapa? Hakuna. Lakini ni nini? Mumetaua baina ya akhira na dunia. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Mkaona kwa kuwa Darul akhira ni bora zaidi kushinda ulimwengu. Kwa hivyo wakati mnaposoma, munasoma kumjua Mwenyezi Mungu kwa kupitia elimu zote zile. Tabaan ni sawa uwe daktari, lakini Uislamu wamtaka mtu awe daktari yupi? Daktari yule ambaye usiku akipigiwa simu aseme kwa kuwa sitaki tafashi mimi, ngoja nizime simu. Ama ni yule ambaye ataamka usiku wa manane, kuna mgonjwa aenda kutoa huduma kwa jamii, ajitolea muhanga, apoteza usingizi wake. Ni daktari yupi ambao Uislamu wamtaka? Si maana kwa kuwa Uislamu umekataa watu wasisome skuli, wasiwe madaktari, lakini kusoma kuwe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini min alasafi shadidi, tukizungumza ukweli wa mambo ni kwa kuwa masomo ya dini sisi tumeyakanyaga. Wewe uko tayari kutoa 10,000 kununulia mtoto wako vitabu vya shule, textbooks, elfu ngapi? 10, uko form 1. Kisha baadaye una mtoto nyumbani hana juzu shilingi 20, wewe wampigia mwalimu, ustadhi, hakuna juzu huko, yani huko ndo kusoma huko. Wamfundisha tayari huyu mtoto kwa kuwa hii madrasa tu iko tu, yani hata yasduka, haina umuhimu. Kwa hivyo masomo ya dini tumeyatolea umuhimu kuanzia sisi wenyewe. Mtoto akiinuka hakuna matayarisho mazuri, siku ya kwenda madrasa mpaka breakfast huwa ni ya bofulo na chai, lakini siku ya skuli breakfast huwa kuna yai, kuna ndizi, kuna maapple. Sasa mtoto aona onesha hii skuli ndio raha, ndio utamu, maapple yako skuli, bofulo iko madrasa. Sasa umwambia tayari mwana mtoto wako kwa kuwa huku kwenye maapple huku fanya bidii, huku kwenye bofulo nenda tu usife, yani bofulo kula ili usife. Mtoto akitoka akienda atapiga mguu mpaka asikilie madrasa. Lakini skuli kuna school bus umemlipia, kuna tuktuk umekodisha kwa time, saa 12 atafika saa 12. Madarasa ni saa 2, basi kijana mpaka saa 3 ndio aamke, aende choni, ale bufulo yake, atukue kanzu yake, kanzu hini yote hunukada mbu. Uniform za skuli zimepigwa pasi hung'ara, viatu vimepigwa kiwi, kanzu ya madarasa na kofia imekundana, imetolewa katika tunga la nguo chafu. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Jamaa utafuta, iko kwenye tunga la nguo chafu, yote hunukada mbu. Enda madarasa. Sasa huyu mtoto katika mafuhumu yake wamuonesha nini wewe kama mzazi? Wamwambia kwa kuwa madarasa haina maana, yenye maana ni skuli. Kisha sisi wazazi hurudi tukawalaumu walimu wa madrasa, hawa hawakwenda macollege, hawajui ile namna ya kuwapendezesha watoto nini. Umejirudia wewe mwenyewe. Hakuna kitu kama hiko. Watu wamesoma katika madarisi kwa heshima na kwa nidhamu na kwa usafi. Hona usafi, msingi wa usafi uko madrasa. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifu. Wapi? Skuli, madrasa. Ni hadithi hiyo husomeshwa wapi? Madrasa. Hadithi husomeshwa madrasa ya usafi, huitwabikisha skuli. Si mwende yule mmoja aliyesema kwa kuwa jamii yetu zitu zitatu huwa ni bure. Kitu cha kwanza ni juzuu, lazima iwe bure. Kitu cha pili ni madarasa, lazima iwe bure. Madarasa kama ni ya fizi hakuna atakayepelekwa. Kitu cha tatu ni tende za Ramadhani. Yaani hivi tende huuzwa madukani, huwezi kwenda kununua wewe.
Mpaka uangalie katika misikiti kumekuwa zidaba za tende ustadhi. Ai jamaa. Sasa haya ndiyo malezi yetu sisi. Na kulingamana na ulimwengu wa sasa, kuna mahitaji makubwa sana ya wasomi kukaa kutathmini masala ya tarbia katika majumba yetu, masala ya malezi katika majumba yetu, kwa sababu kila teknolojia zikiendelea ndiyo maadili ya Kiislamu huzidi kwenda chini. Kila ulimwengu unaokwenda ndio mambo yanakuwa namna hiyo. Sasa ulimwengu wa .com ndio akhlaki hakuna. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi, ni analog hiyo, si digital hiyo. Al-akhlaqu ni lazima, na tabia mzuri ukimfundisha mtoto wako itakusaidia. Yule mtoto atajua wabilwalidaini ihsana, akipata mshahara aje akupe na wewe hiyo pilau ule. Haya, usimfundishe wabilwalidaini ihsana, utabaki kula kipande cha ng'onda na sima na mtoto wako kwenye mahoteli hula mapilau huko. Sasa wakati tunapowalea watoto wetu, nimezungumza kwa upande wa mama kwa sababu tuko na Fatima, lakini ni kama ule mmoja alienda katika majlisi ya Fatima, Shekhe azungumza kuhusu Fatima, tabia yake vile na mumewe na nini na nini. Alipotoka akaenda nyumbani akamwambia, mke wangu njoo hapa, wewe takikana uwe kama Fatima, uwe na tabia hini, uwe na tabia hini. Akaeleza tabia za Fatima, ule mke umsikia tu. Akimaliza akamwambia, umemaliza? Maliza. Mimi kuwa Fatima, wewe umekuwa Imamu Ali. Kwa sababu kuwa mimi Fatima mpaka wewe Imamu Ali. Sasa wewe shetani, mimi nitakuwa vipi Fatima? Kwani huu Fatima mumeo alikuwa shetani? Kwa hivyo wewe kuwa wewe Imamu Ali ndio mimi nitakuwa nani? Fatima. Kwa hivyo wakati tunapomsoma Fatima, si maana ya kwa kuwa wengine wanafikra kwa kuwa kwa nini hatuweki wanawake tukaozungumzia kuhusu Fatima. Fatima ni uswatun likulli insanin. Sijasema Muislamu, sijasema mwanamke. Kila binadamu afaa amuige Bibi Fatima. Sehemu ya tatu, kwa sababu ya muda umeisha, inshallah taala, sehemu ya tatu ni sehemu ya vipi Fatima dauri lake kama mke katika nyumba ya mumewe. Inshallah taala kesho tutamalizia kifungu kama hiki, Mwenyezi Mungu akipatia uhai na uzima, na Mwenyezi Mungu atatujalia minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum